Hello, karibuni katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Chini kabisa ya video hii kuna sehemu imeandikwa comment, basi soma zile comment. Pia nitaandika link katika YouTube channel yangu description, nitaandika link mbalimbali za video zilizopita. Alafu pia usisahau kushika alama ya kengele ili nikiposti video wewe wa kwanza kushika. Kwa leo nitafundisha somo la kuhusu, je, unataka kumjua mwenzi wa maisha yako? Je, unataka kumjua yupi ni mwanamke au mwanamume ambaye ni wa kwako, au ni mwanamke ambaye ana malengo na wewe, au ni mwanamume ambaye ana malengo na wewe ya kuja kuwa mke au kuja kuwa mume? Kwa leo ninatumia vifaa vyangu, nadhani natumia kitunguu swaumu kama mnachokiona hichi hapa kitunguu swaumu. Natumia viatu vyangu hivi hapa, simple zangu ni chafu lakini ndio hiyo sasa nitafanyaje? Natumia na kisu changu kwa ajili ya kumenya vitunguu vangu swaumu kwa leo. Kwa leo ninaomba nifundishe kuhusu naomba niwaelekeze ni njia fupi sana kumjua mwenzi wa maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua viatu vyako, simple zako, raba zako au viatu vyovyote ambavyo ushei na mtu, ambavyo unavaa peke yako, huvai na mtu yoyote. Unamenya vitunguu vyako swaumu punje nne kama mnavyoziona hizi hapa punje nne. Ukishamaliza hapo unachukua punje mbili unaweka kwenye mguu mmoja wa kiatu. Unachukua punje zingine mbili ambazo zimebakia hizi hapa kama mnavyoziona, unaweka katika mguu mwingine wa kiatu. Nikishamaliza hapo nachukua viatu vyangu kama mnavyoviona na viweka katika muundo wa T. Kumbuka hii kazi yote unaifanya kwa kutumia viatu ambavyo haushei na mtu, ambavyo viatu unavyovaa peke yako nyumbani kwako, kwa hiyo au kwenu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unachukua vitu vyako kama hivi vilivyo, unaviweka chini ya uvungu. Jamani, najua asilimia kubwa mnalala kwenye vitanda. Mnaweka chini ya uvungu, lakini unaweka kwa muundo huu. Ni muundo wa T kama mnavyouona. Hii ni T. Hii ni T. Unaweka muundo kama huu, kisha muundo kama huu. Napendekeza hii kazi ambayo uifanye jioni kwa muda kabla unataka kwenda kulala. Unaweka muundo wa T, alafu baadaye unasema nanuia nataka kumjua mwenzi wa maisha yangu, nanuia nataka nimjue mke au mume wangu katika wanawake zangu nilokuwa nao wawili au wanaume zangu nilokuwa nao wawili. Je, huyu nilokuwa naye ni mdangaji? Au je, huyu nilikuwa naye ni muhuni tu? Ukishamaliza hapo unachukua vitu vyako kama hivi unaviweka chini ya uvungu ambao wewe unalala. So chini ya uvungu wa mdogo wako wewe ambao unalala, hata kama unalala na ndugu zako unaweka chini ya uvungu. Ukishaweka chini ya uvungu lala. Ukishalala utaota ile ndoto utakayoota, basi atakayekujia yule mwanamume au mwanamke ndo ana malengo na wewe. Huyo ndo mwenzi wa maisha yako, anakutaka na anakupenda na anataka kuanzisha future na wewe ili baadaye mjenge familia kwa pamoja. Kumbukeni jamani, hii kuniletea mrejesho kuhusu kazi yangu ambayo nimewafanya, kuhusu utafiti wangu ambao nimeufanya. Mimi mwenyewe nilitumia njia hii kumjua mwanamume wa maisha yangu, nilitumia njia hii kujua vitu vingi sana katika mlolongo wa maisha yangu. Kwa hiyo jamani, naombeni, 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 naombeni msisahau kusubscribe na kucomment. Jamani, wale mnaonifuatilia vizuri video zangu, hebu jaribu kuambieni watu mambo ninayowafundisha. Naelimisha vitu vingi vinavyohusiana na mapenzi, naelimisha sana. Kwa hiyo mapenzi na dawa zote za mapenzi nazielimisha kila siku. Natoa video zangu baada ya siku moja, nikitoa leo natoa tena siku nyingine, nakaa siku moja alafu natoa video nyingine. Kwa hiyo shika alama ya kengele ili nikiposti video wewe wa kwanza kushika video zangu. Usisahau pia kulike na kuangalia video yangu mpaka mwisho. Tutaonana next video inayokuja. Nawapenda sana kwa support yenu na mnizidi kunisupport, niendelee kuwapostia mambo mazuri. Niko na tea yangu special hapa.